Na risasi ya juu haiwezi kaingilia hapa ikatokea huku.
Za mapolisi inawezekana.
Inawezekana.
Risasi za mapolisi anaweza akapiga hivi kakata kona. Mambo ya ajabu kabisa.
Ni kipande cha mkanda wa suruali aliyokuwa amevaa marehemu George. Risasi iliingilia kutoka kushoto hapa na ikatokea upande wa kulia, ndio ikakata hiki kipande cha mkanda.
Kulia.
Kama tunavyojua mkanda wa kiume unatoka kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo hiki ndio kipisi cha mkanda.
Kwangu unatokea kulia unaenda kulia, unatokea kushoto unaenda kulia.
Unatoka kushoto kwenda kulia.
Kwangu
Unatoka kushoto kwenda kulia. Kwa hiyo na hapa ndipo ilipomwagika damu yake kwenye hii engo na pembezoni na huu mnyaa.
Aliyempiga alikuwa wapi? Kwa aliangukia hapa.
Aliangukia hapa. Mkanda huu ukabaki hapa hapa.
Aise. Mke wake yuko wapi? Mwache tu asinani. Ongeza uchungu bure. Hapa. Kwa alishaingia kwenye
Kwenye himaya yake.
Na hii
Nataka kujua mauaji. Unafuata mtu unakuja kumuulia nyumbani kwake. Alafu unasema ulipiga juu.
Na risasi ya juu haiwezi kaingilia hapa ikatokea huku.
Za mapolisi inawezekana.
Inawezekana.
Risasi za mapolisi anaweza akapiga hivi kakata kona. Mambo ya ajabu kabisa. Ya ajabu kabisa. Unasemaje ilikuwa bahati mbaya kwa mfano? Kuna bahati mbaya hapo? Kuna bahati mbaya hapo? Unasema kazi ya Mungu hapa?
Hapana.
Sikumsingizia Mwenyezi Mungu mambo ya bure kabisa. Na Mwenyezi Mungu amesema tusiue, sio?
Ndio.
Alafu wakaondoka,
Wakaondoka.
Wakamilisha kazi yao. Wamerudi kuja kuhoji mtu, watu walio mashuhuda nini?
Bali wanatisha tu watu.
Wanatisha watu.
Ndio.
Kikubwa walichonacho ni hicho, vitisho tu. Tunajua hawatachunguza kwa sababu huwa hawachunguzi. Huwa hawachunguzi. Wanatafuta tu namna ya kufanya nini, wanafikiria mtasahau, vyombo vya habari vitaacha kuandika, yanaisha. Huwa hayaishi. Damu ya mtu haimwagiki bure. Damu ya mtu haimwagiki bure. Kuna siku hii damu hii watailipia. Kuna siku watailipia. Kwa sababu damu ya mtu huwa haimwagiki bure. Haikusema kwamba watachunguza. Watalindana. Kiuliza angalau wametuambia hamna tena habari ya wasiojulikana. RPC amesema mwenyewe ni askari. Amesema wamewakamata. Kwa hiyo habari ya kwamba hatuwajui wao wenyewe wamewasema. Lakini kwenye hii Tanzania hii itabidi tukikamilisha kazi ambayo George alikuwa anataka kuifanya, tutakapoikamilisha then hii damu ya George hii itakuwa haijamwagika bure.
Kwa hiyo wanachama mlioko hapa, nafikiri la kwanza ni nirudie tena kuwapa pole kwa hili jambo baya kabisa ambalo limetutokea sisi wote. Pili, kwenye mazingira kama haya magumu haya, kujaribu kutiana moyo huwa sio kitu rahisi sana, lakini nataka niwatieni moyo. Kwanza mjue kwamba damu ya George haijamwagika bure na haitamwagika bure. Kuna siku haki itatendeka katika nchi hii, na ili haki itendeke nchi hii, sisi wenzake ambao wametuachia hii kazi tuna wajibu wa kuheshimu kumbukumbu yake na hiki alichokifia, alichokipigania mpaka amekufa nacho, kupigania ukombozi wa nchi yetu. Tukamilishe hiyo kazi ambayo yeye ameiachia katikati ya safari ya maisha yake. Sisi tulio hai tujitahidi kusonga mbele, kuikamilisha hiyo kazi. Kazi ya ukombozi haijawahi kuwa rahisi mahali popote katika zama zote. Kwa sisi tulio Wakristo kwa mfano, hakuna ukombozi bila kupitia njia ya msalaba, au ipo? Ipo.
Hapana.
Ukiangalia kwenye historia ya mataifa, mataifa yote unayoyafahamu ambayo yanaheshimu utu wa binadamu, ambayo yanaheshimu haki za binadamu, ukiangalia walipitia wapi, utakuta yalikuwa na kina George wengi sana, kwa wengi sana. Na sisi kama tunataka nchi yetu isonge mbele, tutakuwa na kina George wengi sana, kwa bahati mbaya, kwa sababu hiyo ndio huwa njia ya ukombozi. Haijawahi kuwa rahisi, haijawahi kuwa rahisi zama zote, kwa jamii zote, kwa nchi zote katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu, na haitakuwa rahisi kwetu. Lakini tukifanya hiyo kazi sawasawa, tukapambana sawasawa, na sisi tutafanikiwa, na sisi tutapata haki katika nchi yetu. Lakini tunahitaji kujitolea kweli kweli, kujitolea kwa namna ambayo George amejitolea ikibidi. George ametoa nini? Bei yake ya mwisho aliyokuwa nayo, uhai wake. Ametoa hiyo wanayoita Waingereza the ultimate price, bei ya mwisho ya unayoweza kuilipa kwa chochote, uhai wako. Sasa George amelipia maisha yake ili nchi hii ikae sawa sawa. Ni wajibu wetu kuheshimu kumbukumbu ya maisha ya George kwa kuendeleza hiyo kazi ambayo yeye ameilipia zawadi ya mwisho aliyokuwa nayo, zawadi ya uhai wake.